Katika makala iliyotangulia nilieleza namna mwanafunzi wa Jangwani kidato cha tatu Fausta alivyoingia Tambaza na namna alivyookolewa na Atnas Louis maarufu kama Mzee Ole na kuchukuliwa na walimu kwenda katika ofisi ya makamu mkuu wa shule ya Tambaza, na huku akiandika maelezo juu ya namna alivyofika Tambaza na kipi kilitokea. Kwa hakika Fausta alipoteza saa yake ya mkononi kwa kuwa tukio hili lilitokea jirani na kidato cha tatu mkondo wa 3R1. Wanafunzi wote wa mkondo huo walitakiwa kuandika maelezo, huku maelezo haya yakilinganishwa na maelezo ya Fausta ya awali. Kumbuka tu Fausta aliokolewa na Atanas Louis. Kwa hiyo Atanas Louis ambaye naye alikuwa akitokea 3R1, na yeye karatasi ya kuandika maelezo ilimhusu, japokuwa alifanya wokovu wa Fausta ambaye walisoma naye wote shule ya msingi. Kwa hiyo maelezo yaliandikwa na wanafunzi wote zaidi ya 40 wa 3R1. Maelezo hayo husomwa na walimu huku ikiwa ngumu kutambua aliyehusika kumfanyia fujo dada huyu ni yupi. Maamuzi ya kamati ya nidhamu ya walimu wa shule ya Tambaza yalikuwa darasa zima la 3R1 ya charazwe bakora 6-6 kila mmoja na liwe onyo la mwisho. Kweli kengele iligongwa na wanafunzi wote wakaitika mbele ya hadhara tangu kidato cha kwanza hadi cha sita, na kosa hilo likasomwa na darasa zima la 3R1 wakachapwa fimbo 6-6 kila mmoja.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu,
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu. Nakumbuka miongoni mwa waliocharazwa fimbo hizo sita alikuwepo Injinia Wile John. Wakati huo alikuwa kijana mmoja mpole sana, mwili mkubwa, mrefu, mweupe. Pia alikuwepo injinia wa sauti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mohamed Arfan maarufu kama Jemapel. Injinia Mohamed Arfan naye alicharazwa bakora. Injinia Wile John wakati huo alipokuwa akicharazwa fimbo hizo zilikuwa zikimuingia vilivyo. Kwa hiyo makamu mkuu wa shule ndugu Wajimira alitumia muda mwingi kumaliza kumchapa mheshimiwa huyu fimbo hizo sita. Kitendo cha kuwachapa wanafunzi 40 fimbo sita nayo ni adhabu kubwa kwa mwalimu anayehusika na zoezi hilo. Kwa hiyo makamu mkuu wa shule alipomaliza kumchapa Injinia Wile John aliomba msaada wa walimu wengine kuendelea na zoezi hilo. Hapa mwanakwetu na yeye alicharazwa bakora sita na mwalimu mmoja wa kike ambaye hamkumbuki jina lake. Swala hili tukajua limekwisha, huku wanafunzi wa 3R1 na wengine wakiendelea na masomo kama kawaida. Kwa desturi ya Tambaza, vituko vingi vilikuwa vinafanywa na wanafunzi wa kidato cha pili. Kidato cha tatu kilikuwa ni darasa tulivu mno kama ilivyo kidato cha 4, 5, 6, kwa kuwa sasa wanajiandaa kuingia kidato cha 4. Kwa desturi ya shule hii ile, wakati ule wa kidato cha tatu na cha 4 waliweza kushiriki katika vituko kadhaa.
Kwa nadra mno, kama kimemkuta jirani tu, yeye akiwa labda anarudi nyumbani, lakini sio kwa kufungia safari kama walivyokuwa wanafunzi wa kidato cha pili, ambapo wao vituko hivyo waliviita kama picnic. Baada ya miezi miwili ilibainika kuwa swala hilo lilikuwa linaendelea chini kwa chini. Mwalimu Mtera na mwalimu Ajimira walipokuwa wanaingiza zile barua za maelezo ya wanafunzi wa 3R1 katika mafaili yao walibaini kitu. Kwa hiyo waliamua kuyapitia mafaili yote ya kila mwanafunzi mwenye barua zaidi ya moja ya makosa ya nyuma katika mafaili yake aliorodheshwa kutoka darasa hilo la 3R1. Hilo lilibainika kupitia watumishi wa Tambaza ambao walibakizwa shuleni hapo baada ya walimu wenyeji kuondoka, ambapo wanafunzi ndugu zao walikuwa wakisoma hapo shuleni. Kwa hiyo kati ya darasa la wanafunzi 40 yalipatikana majina 15 na wengine waliingizwa humo kutokana na kuwa viongozi wa darasa pia. Majina ninayokumbuka ni Edgar Chibura, Atanas Louis, Said Masud, Aaron Sifun, Mwanakwetu au Adeladius Makwega, Mohamed Said Mzukis, japokuwa Mohamed Said Mzukis hakuwa anasoma 3R1.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nalo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Katika simulizi awali nilikueleza juu ya bodi mpya ya Tambaza.
Sekondari ambayo iliundwa baada ya shule kufungwa na kufunguliwa, huku ikiwa na wajumbe wengi kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Swali la kujiuliza, wanafunzi wa Tambaza walilifahamu vipi hili? Jibu lake ni kuwa wajumbe wa bodi za shule inashauriwa kuwa miongoni mwa wazazi wenye watoto shule au wale wanaoishi jirani na eneo hilo. Nakumbuka mjumbe mmoja wa bodi hii alikuwa ni mzee Agrey Mumbene ambaye alikuwa na mwanawe Tambaza Sekondari. Huyu alikuwa mtumishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani pale Dar es Salaam, jirani na posta mpya, huku akiwa mkazi wa Mbagala. Kwa hiyo kila mjumbe alipokuwa akifika katika vikao hivyo, wanafunzi wa Tambaza waliwasonta vidole kwa kazi walizokuwa wakifanya. Hilo lilileta mjumuisho wa wajumbe wengi kutoka katika vyombo vya ulinzi na usalama. Hivyo basi kesi iliendelea. Kumbuka wale wanafunzi 15 walipelekwa mbele ya bodi ya shule hii. Msikilizaji wangu, nikikurudisha nyuma zaidi, kumbuka nilisema Fausta alisoma darasa moja na Athanas Louis shule ya msingi. Kwa hiyo wakafaulu pamoja. Athanas Louis akaenda Tambaza na Fausta binti mrembo akaenda Jangwani.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Kwa sasa Fausta ni mtumishi wa umma na kwa sasa ni mama mwenye familia yake, mwenye watoto wa kiume wakubwa wawili.
Bila shaka hata makala haya wa vijana wale wa Fausta wanaweza wakawa wanayasikiliza ama kuyasoma. Ifahamike wazi kuwa Fausta na Atanas pia walikuwa wakisali pamoja na hata komunio ya kwanza walipokea pamoja. Kwa hiyo kwa habari za utotoni walikuwa wakifahamiana mno na walikuwa zaidi ya ndugu.
So when the night falls, my lonely heart calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Somebody who loves me. Somebody to hold me in.
Kumbuka wanafunzi 15 wa 3R1 wapo matatani, na kwa baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakubwa wakilitazama shauri hilo kwa mbali na wakifahamu udugu huo wa Fausta na Atanas, walimwomba Atanas amfuate Fausta nyumbani kwao kumwomba akiitwa katika bodi ya shule ya Tambaza akache kikao hicho, yani asitokee. Atanas Luiz alifanya hivyo kwa kuwa jazi la darasa lake, huku akiugulia fimbo 6 mbele ya hadhara. Kule shuleni mambo yamekuwa mabaya, tutafukuzwa shule na majina 15 yamepelekwa katika bodi ya shule kuhojiwa, na mimi ni miongoni mwao. Kwa desturi bodi hiyo tutafukuzwa shule. Sasa tunakuomba ukiitwa usije, aliomba Fausta. Fausta alimsikiliza vizuri Atanas Luis, na nyuma ya pazia baadhi ya wanafunzi wakisema kuwa Fausta amemtaja kijana mmoja mweupe sana akimuita mzungu ndiye aliyemfanyia fujo. Fausta alisema akimwona atamkumbuka, lakini mbona wanafunzi wengine weusi ti kama kina MwAnA kwetu wameingizwa humo? Pengine kama litafanyika gwaride la utambulisho, Fausta angeweza kumtambua huyo mtesi wake. Sasa Atanas Luis alishaongea na Fausta, lakini naye Fausta alieleza kuwa mkuu wa shule ya Jangwani amemuita na kumweleza amepokea barua ya wito wa kumruhusu binti huyo kushiriki kikao cha bodi ya nidhamu ya Tambaza ili kutoa ushahidi. Maelezo haya ya Fausta yalimpa kitete zaidi Atanas Luis na sote tuliokuwamo katika kadhia hiyo. Nao watumishi wa Tambaza wakisema kuwa wajumbe wa bodi hii wamedai kuwa itakuwa jambo jema kama mwanafunzi Fausta wangemfuata Jangwani na gari ya shule ili kuondoa mizengwe na vitisho vya wanafunzi wa Tambaza, na Fausta atoe ushahidi wake kwa uhuru. Hata Fausta mwenyewe akiwa na mashaka juu ya safari yake ya kwenda Tambaza ilikuwa na nia gani. Hata hivyo, kila mmoja alijawa na kitete, akiwamo MwAnA kwetu. Je, kipi kitaendelea? Subiri makala ijayo. Kumbuka haya ni makala ya mgogoro wa Azania na Tambaza sehemu ya 26. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.